Njema, nashukuru naendelea vizuri. Sijui wewe.
Da, naona baridi imekupiga kweli kweli.
Yamenipiga kwa sababu tulikuwa tunasubiri matokeo na sasa hivi saa 10 hii sasa yametoka na hali ya hewa kama unavyoiona kidogo kuna baridi kwa kweli.
Ndiyo? Ndiyo. Hebu niambie matokeo yakoje mkuu?
Ya kwanza ni pongeze kwa wapiga kura, matokeo yametoka vizuri, wapiga kura wametenda haki, wamechagua kiongozi wanayemtaka, na niseme tu kwa kweli matokeo yamekuja vizuri. Nimepata kura 3312 na mwenzangu amepata kura 917. Hivyo niseme pia na kwake pia ni pongezi kwa sababu kura 917 si haba, wanaopata sifuri kabisa.
Hongera sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana. Unawaambiaje wananchi wote wa kata yako kwa ujumla, maana huu ni ushindi mkubwa mkubwa uliopindukia. Unawaambiaje mheshimiwa?
Labda jambo la kwanza kabisa ambalo naweza nikazungumza, kura walizonipa kwangu ni deni kubwa sana, na hii niseme malipo yangu kwao ni maendeleo. Nitafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yao kuhakikisha maendeleo yanapatikana, kwa sababu ninaamini kiongozi bora ni yule anayefanya kazi za kuwatumikia wananchi wake. Hivyo basi kura hizi kwangu nimeziandika kama deni na nitahakikisha nazilipa kwa wakati. Cha kwanza kabisa ni kwamba kwa nini nimeamua kugombea? Nimeamua kugombea kwa sababu nimegundua viongozi wengi wamefeli kuitendea haki kata hii. Na naahidi kwa wananchi wangu kwamba nitahakikisha natumia uzoefu wangu, nguvu zangu kuhakikisha wana maendeleo yanasonga mbele. Pale ambapo tutakuwa tunaona panakwama kwa mazingira yoyote, basi tutajitahidi kuhakikisha natafuta wadau mbalimbali kupata maendeleo ndani ya kata yetu. Na kata yetu iko katika muundo jiografia ambayo sio nzuri sana kwa maana ya miundombinu. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa ni miundombinu katika kata yetu, kwa mfano barabara, pia tuna swala la maji, elimu na mambo mengine mengi ambayo yanasumbua kata yetu. Kwa hiyo kwa uzoefu nilionao na watu nilionao, nina imani kubwa nitaweza kufanya mambo makubwa tu ndani ya miaka 5 ambayo wameniamini niwe kiongozi wao. Sitawaangusha. Nitahakikisha nashirikiana na mbunge pamoja na rais, lakini pia kwenye vikao vya full council kuhakikisha natetea kata yangu kwa kiwango kikubwa sana, kuilazimisha halmashauri kuweza kupitisha bajeti za haraka ili tuweze kuweza kupata maendeleo.